Dr. Samia Suluhu Hassan Tobiko. Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana, amenituma niwaeleze kwamba anawapenda sana wana Msomera. Ndugu zangu, sina haja ya kurudia yale yaliyofanyika awamu ya kwanza kutoka mwaka 2022 na awamu ya pili, pale ambapo maamuzi ya serikali yalifanyika ya kuweza kuwahamishia hapa kwa hiari katika kijiji hichi cha Msomera na vijiji vingine vya jirani. Wote tunaifahamu historia hiyo. Lakini hadi kufika hii leo tayari serikali imeshapima zaidi ya mashamba na viwanja 17,060 ambavyo ni matumizi bora ya ardhi katika eneo hili lote ambalo mmehamia. Sasa baada ya upimaji ule, ni lazima wale waliopimiwa waweze kumilikishwa maeneo yao, na ndicho kilichonileta leo hapa kuja kuanza ule mchakato wa kuwamilikisha maeneo yale ambayo mmepangiwa. Na kwa kuanza, ili kuhakikisha kwamba tunaharakisha mchakato wa kumilikisha, tutaanza pale ambapo baba mwenye nyumba tayari ana NIDA, basi mchakato wa umilikishwaji utaanza. Alafu tutakuja kuwatambua kwenye document wake wa yule bwana wote katika hati miliki ile ambayo itatolewa. Mchakato huu utafanywa na katibu mkuu na timu yake kuhakikisha kwamba hakuna haki yoyote ambayo itapotea. Ndugu zangu wana Msomera, hapa ninafahamu kuna kundi pia la wale waliokutwa katika eneo hili, lakini kabla sijawazungumzia hawa niwarudishe nyuma kidogo. Ikumbukwe hapa kama Mheshimiwa DC aliposema kwamba eneo hili lilikuwa ni pori tengefu la serikali, kulikuwa hakuna mwenyewe na mwenyewe alikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yakafanyika maamuzi ya serikali kwa maelekezo yake Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba sasa tunafuta kijiji hichi, na baada ya kufuta kijiji hichi tunakisajili upya kwa kuongeza ardhi ya eneo lililokuwa pori tengefu. Na ndipo Wizara ya Ardhi ikapewa kazi ya kupima, kupanga na yale ambayo tunakuja kufanya leo ya kumilikisha. Nimetaka kuweka rekodi sawa. Sasa katika kurudisha eneo hili kijijini, kuna wale ambao walikuwa wameshaliingilia pori tengefu, ambao kwa lugha nyingine tunasema ni wavamizi katika lile pori tengefu. Lakini kwa huruma yake Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alisema hata wale waliokutwa nao wapimiwe, wapangiwe na wamilikishwe ardhi ile ambayo walikutwa mule ndani. Tuna kiongozi mwenye mapenzi ya dhati na Watanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya maelekezo yale, timu ya kutoka Wizara ya Ardhi ilianza zoezi hilo mara moja. Na leo hii niwape taarifa, hata wale waliokutwa 139 nao wanamilikishwa maeneo yao, wanapewa haki miliki yao. Sio tu wale waliohamia kwa hiari, lakini hata wale waliokutwa katika maeneo hayo nayo wataweza kumilikishwa. Leo tunaanza zoezi la kutoa hati hizi, hati miliki hizi katika maeneo ya mashamba. Yule anayemilikishwa shamba, hakikisheni mnaenda kumuonyesha shamba lake, timu ikamuonyeshe, kwa sababu tunaenda karibia na kilimo sasa, mvua zinakaribia kuanza, hata mfugaji anahitaji chakula, si ndivyo jamani? Kwa hiyo hakikisheni mnapowamilikisha mashamba mnaenda kuwaonyesha mashamba yale, lakini na nyinyi wana Msomera mnapoonyeshwa mashamba yale wekeni alama, ili tena kesho usije ukapotea hujui shamba lako liko wapi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana vizuri? Wekeni alama ili tusije tukapotea katika mashamba yetu. Jingine ni wasisitize wana Msomera, serikali imewapa haya maeneo, ni ya kwenu. Wajibu wa kuyalinda na kuyatunza ni ya kwenu nyinyi, ni wa kwenu nyinyi wajibu huo. Hatutegemei leo serikali imewapa maeneo haya, Kesho mnauza tena maeneo haya. Hatutarajii kuliona hilo likitokea. Yatunzeni ili na vizazi na vizazi viweze kuyakuta maeneo haya.